Na mtazamaji, sasa yule ambaye ni inspekta mkuu jenerali, namzungumzia inspekta mkuu wa polisi, namzungumzia Mheshimiwa Japhet Koome, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba wale maafisa wa polisi ama wanajeshi ambao wanapelekwa katika kule maeneo ya Haiti wataweza kuenda kule na kuweka usalama, na ambapo amesema kwamba wao kama maafisa wa kijeshi wanasema kwamba hawawezi wakashindwa. Ikumbuke kwamba sasa serikali ya Rais William Ruto imeruhusu maafisa wa polisi ama wanajeshi wa Kenya kuweza kuelekea kule Haiti kuweza kushika doria, ambapo sasa wanajeshi hao watakuwa wanaenda kushika doria katika maeneo hayo. Na Japhet Koome amesema kwamba wao kama wanajeshi hawatakubali kushindwa, na kwani wanapoelekea kule maeneo ya Haiti wataweza kujituma na kuhakikisha kwamba wanaboresha usalama wa kutosha. Hayo yanajiri wakati ambapo Wakenya wengi wameweza kujiuliza maswali mengi kwamba mbona Rais William Ruto anawaamuru wale ambao ni wanajeshi kuweza kuelekea taifa la Haiti kuweza kushika doria ama kuweka usalama maeneo hayo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hii ama taarifa hii ambapo sasa Rais William Ruto ameweza kuwaruhusu wanajeshi wa Kenya kuelekea kule Haiti kuweza kushika doria. Wacha niweze kupata maoni yako kuhusiana na taarifa hii.